Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Katika mambo ambayo kwamba yametiliwa muhimu sana katika iqtisadi almuslim, iqtisadi alfard almuslim, uchumi wa Muislamu mmoja kama yeye bidhati yake, ni mambo ya kukopesha na mambo ya deni, mambo ya kukopesha na mambo ya kudaiwa. Leo katika maisha hakuna ambaye kwamba ataishi bila kukopesha, na ni kitu madamu chahitajika, na kama ilivyo Uislamu kuwa mahitajio ya binadamu yote yamemwelekeza. Yani Uislamu umemwelekeza binadamu katika mahitajio yake yote, ukampa njia ya sawa ya kuyafanya. Haikumwacha kitu ambacho yakihitaji akifanya kulingana na fikra yake ama kulingana na maoni yake ama kulingana na kupangilia kwao wenyewe binadamu. La, umemwekea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Vipi asijue aliyemuumba? Vipi asijue alichokiumba? Yajua zaidi haja za binadamu, yajua zaidi. Lazima huyu binadamu atafika mahali atahitaji kukopesha, atahitaji kukopeshwa, atadai, atadaiwa. Zikawekwa mikakati na yakawekwa njia za kufuata na kabla na baada ya kukopeshana. Katika mambo muhimu yaliyowekwa ni kuwa mtu amehimizwa kwa kadri ya uwezo aepuke kukopesha na aepuke madeni kadri ya uwezo wake. Iwe kukopesha kwake ni kwa wakati wa dharura sana, amebanika hali ya mwisho, isiwe priority ya kwanza ama option A kwake ni kukopesha. Kama tulivyotanguliza na kama zitakavyokuja vipindi vingine, kuna njia nyingi za kuchuma mali, za kutafuta mali. Kuna njia nyingi za kufanya kazi, za kujituma mwenyewe binafsi. Kuna na zinginezo ambazo kwamba zapatikana, ambazo kwamba zimezitaja katika vipindi vingine. Anao hizo njia za kupata mali. Amebanika, ameshikika na dharura hutokea. Hutokea maradhi yasopangiwa, hutokea misiba, hutokea maafa, hutokea hasara, hutokea kila aina ya mambo, mtu akasongeka ili akopeshe. Kwa hivyo kwanza Uislamu umeweka kwamba kukopesha ni kwa dharura peke yake, isiwe ndio msingi wa muamalati zetu, isiwe ndio msingi wa muamalati zetu. Na hii ndio tofauti moja kubwa baina ya muamalat, kuamiliana Kiislamu na kuamiliana kirasilimali kisasa. Sahihi, ulimwengu wa kisasa uchumi wake msingi wake ni madeni, msingi wake ni loans, ni kukopesha. Yani nini maana mabenki? Mabenki ni maana ya watu kuweka pesa na watu kukopesha. Yani katika misingi foundation za ekonomi ya kisasa ni madeni, na ni madeni kuzunguka. Huyu yadai yule, yule yadai huyu, huyu yadai huyu, kisha azunguka amrudia tena yule yule. Yani aliyekopesha amekopeshwa na anayedai yadaiwa. Hivyo mtu yakopesha ili alipe deni na yalipa deni ili akopeshe. Imekuwa ni msingi wa uchumi wa kisasa madeni. Uislamu haukupanga hivyo. Uislamu umeweka deni ni kitu cha dharura sana sana, mtu akisongeka ndo aingie katika deni. Namna gani ya kuingia katika deni? Uislamu umeweka kuna njia nyingi. Kuna namna ya rehani, kuweka rehani ili kuweka uaminifu na ili kumwekea amani yule anayekopesha. Ikaweka mtu akitaka kukopesha basi weka rehani kitu fulani. Yani mimi nataka wewe unikopeshe shilingi 1000, nakupatia simu yangu kwa mfano, ama nakupatia saa yangu hii, shike, ni dhamana, nikipata pesa yako nitakulipa, nisipopata ile kitu nilikuachia utakiuza, utachukua ile deni lako ambalo kwamba wanidai. Ni nini? Ni kuweka amani kwa yule mwenye kukopesha na kuweka uaminifu kwa yule anayetaka deni. Imewekwa hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata wa dir'uhu marhunun inda Yahudi, alikufa na nguo yake ya kivita, dir'a yake iko rehani kwa Yahudi. Alikuwa akiamiliana mpaka wasiokuwa Waislamu. Amekopesha ili atumie katika mahitaji yake, hakuweza kulipa ama hakupata nafasi ya kulipa, umri wake ukaisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki, na bado diria yake iko ni rehani kwa yule Myahudi. Hakuweza kuikomboa. Kuikomboa bi maana kulipa deni ili apate mwenyewe mali yake ama kile kitu chake. Kwa hivyo ikaweka njia moja katika njia za madeni Uislamu imeweka ni rehani, rahani.
Na ina maelezo mingi ambayo kwamba yako katika vitabu vya fiqh, iwe ni aina gani, ni mali aina gani, iwe kwa swigha gani, matamshi, na pia ikaweka kuandikishiana katika madeni. Na hii ni katika kitu ambacho kwamba chapunguza migogoro sana. Watu wengi waambia hatukosani, nikopeshe tu, mimi na wewe basi pia tuandikishane. Lakini la, kisha mbeleni kutakuja matatizo, mali hayaaminiki. Kweli wewe na mwenzako mweza mkawa na mahusiano mazuri, lakini kukiingia kitu mali baina yenu kukabadilika, kukakosekana uaminifu, kukakosekana amani, kukakosekana upendo. Kwa sababu ya nini? Yale mali. Ili kuweka mambo wazi, Uislamu ukaweka watu waandikiane. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin faktubuhu ila ajalin musamma walyaktub bainakum katibun bil adl. Mwenyezi Mungu akaweka katika aya ndefu ya Suratul Baqara ile, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum, muandikishiane ile deni. Mimi fulani bin fulani nimemkopesha fulani pesa fulani mpaka tarehe fulani atanilipa, na nimemkopesha kwa kitu kadha, na shahidi alikuwa nani na nani, wawekwe na mashahidi, watu waandikishiane. Hii yote ni mambo ya Kiislamu, tusiseme ni mambo ya kisasa. Ikaeka mbinu gani ya mtu kwanza asikopeshe isipokuwa kwa dharura, na pia aweza kuweka rehani, na ama akikopesha bila kuweka rehani ama hata na rehani pia waandikishiane. Yote ni nini? Kusiingie madhara, asidhurike mwenye kukopesha wala asidhurike mwenye kukopesha. Kisha Uislamu pia ukaweka fadhila za kukopesha, thawabu. Tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraj aliona mtu akitoa sadaka yupata thawabu 10, lakini mtu akimkopesha mwenzake yupata thawabu mara 18. Maana yake nini? Maana ya kuwa kukopesha wapata thawabu nyingi zaidi kushinda hata kutoa sadaka. Kwa nini? Hikma yake ni nini? Hikma ni kuwa anayekopesha ana nia na azma ya kulipa na ana mahitaji kiukweli, lakini anayepokea sadaka ama anayetaka sadaka si hajulikani ukweli wake ama urongo wake, ataka tu ama yani amependelea tu aombe, amependelea tu asikia raha tu kupokea. Lakini anayekopesha huwa ana haja, na hii ndio pale tukasema mwanzo, asikopeshe mtu isipokuwa kwa dharura. Ndio maana ikawekwa kuna thawabu kubwa kwa mwenye kukopesha, mwenye kumsaidia mwenzake kumpa deni. Lakini leo lilasafi shadid imekuwa kukopesha, wewe kumkopesha mtu ni kama kumwambia njoo tutete, njoo tugombane, njoo tukosane, shika mimi nakukopesha ili tukosane. Imekuwa ni hivyo. Lakini Uislamu haukuweka ni hivyo. Uislamu umeweka ni kitu cha watu kusaidiana, mkopeshane kwa vizuri na mulipane kwa vizuri. Lakini leo misemo maarufu utaambiwa kukopa harusi kulipa matanga. Yani kukopesha furaha, mtakopeshana vizuri, lakini wakati wa kulipana sasa ndio vita, ndio watu watakosana, ndio watu watapelekana polisi, ndio watu watapelekana jela, ndio watu watashtakiana. Kwa nini wakati wa kukopesha haikutokea fujo? Sasa hii wakati wa kulipana ndio ni hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mfumo wa madeni katika Uislamu ulivyowekwa, ikawekwa ya kuwa Mtume akasema anayeoa ili kujihifadhi, Mwenyezi Mungu humjalia katika riziki yake ukundufu. Yani mtu akaoa kwa nia njema ya kwa mimi naoa ili nijilinde kutokana na machafu, naoa ili nijilinde nisifanye haramu, basi Mwenyezi Mungu humsaidia katika maisha yake, humfungulia maisha yake, humruzuku. Mtume akasema na anayekopesha, yule anataka deni, anayechukua mkopo kwa nia kwamba atalipa, pia Mwenyezi Mungu humfanyia njia zake nyepesi ili alipe. Lakini anayekopesha ataka tu kumaliza mali ya mtu, ama hana nia ya kulipa, ama kwa udanganyifu, ama akopesha kwa sababu ya utapeli, basi na Mwenyezi Mungu humharibia mali yake pia. Zikawekwa zote hizi ni nini? Angalia mfumo wa uchumi katika Uislamu kuhusu madeni, akuwekea kuna fadhila ya kukopesha, namna ya kukopesha. Kisha sasa ikamwambia na mwenye kulipa naye baada ya kukopeshwa ni faradhi alipe, na asipolipa atapata madhambi makubwa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamswalii mtu ambaye kwamba anayedaiwa. Hata wakati mmoja ameletwa katika maswahaba ataka kuswaliwa, Mtume akiuliza akaambiwa ana deni hajalipa, akasema mswalieni nyinyi, mimi sitomswalia. Akajitokeza mmoja akasema, Rasulullah, mimi nitachukua dhamana, nitamlipia deni lake. Mtume ndo akamswalia, na baada yake ikawa kila siku amuuliza, ushamlipia? Ushamlipia? Mpaka yule ikawa sasa yakimbia kwa sababu alikuwa hajapata mali ya kumlipa. Siku alipopata akaenda akalipa, akaenda akaswali karibu na Mtume. Akimaliza swala akaenda akajiweka mbele mbele, Mtume akamwambia ushamlipa? Sema ndio ya Rasulullah. Akamwambia basi leo ndio ndugu yako amepumzika. Leo ndio ndugu yako amepumzika. Siku zote hizo deni alikuwa anamsumbua, hajalipa. Uzito wa deni.
Imewekwa katika Uislamu ili watu wasikoseshane uaminifu, ikakosekana huu msaada muhimu sana wa watu kukopeshana. Ikaja katika hadithi katika sahihi, Mtume akisema yughfaru lishahidi kullu dhanbin illa dain, husamehewa shahidi kila dhambi isipokuwa deni. Ukiwa na deni la mtu hujalilipa, hata ukafa shahidi katika jihadi ukapata daraja kubwa na thawabu nyingi vipi, Mwenyezi Mungu hakusamehe kwa sababu una deni la mtu. Ikawekwa uzito kama huo ili kusiharibike huu mfumo wa watu kukopeshana na watu walipane kwa wema na watu wawe waaminifu katika madeni yao. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.